AS Ali Sabih Djibouti Telecom, wapinzani wa Yanga hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa, habari za michezo na burudani. Muda mchache uliopita kupitia draw ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika iliyofanyika kule nchini Misri, tumefahamu kwa klabu zetu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga zinakwenda kukutana na nani katika hatua ile ya awali na hatua ya kwanza, kwa maana ya kwamba Young Africans wao wanatarajiwa kuanza katika hatua ya awali ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika, wakati Simba wao wakienda moja kwa moja katika hatua ya kwanza ya mashindano hayo. Na tumefahamu kwamba Simba wao wanasubiri mshindi kati ya timu ya Power Dynamos dhidi ya African ya timu hizo mbili, atakayefanikiwa kuibuka mshindi ndo atakutana na Simba katika hatua ya awali ya kwanza. Lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe wanatarajiwa kuanza hatua hiyo ya kwanza, amini ya awali, kwa kuvaana na timu ya AS Ali Sabih Djibouti Telecom, ama kwa kifupi inafahamika kama ASAS. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kukupatia kwa ufupi kuhusiana na timu hiyo ambayo wanakwenda kuvaana na Yanga katika hatua ya awali ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kusaka tiketi ya kwenda kucheza hatua ya kwanza ya mashindano hayo. Nikukumbushe tu kwamba Young Africans kama atafanikiwa kufuzu hatua ya kwanza ya mashindano hayo kwa kuiondosha ASAS kutokea kule nchini Djibouti, basi watavaana na mshindi wa mchezo kati ya Al Merrikh kutokea nchini DR Congo na Sotoho, Amin Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani na Sotoho ambao wao wanatokea kule Congo. Sasa nikujuze kuhusiana na ASAS. Hii ni timu ya namna gani? ASAS Sportive di Ali Sabih Djibouti Telecom, ama kwa kifupi inapenda kufahamika kama AS Ali Sabih ama ASAS Djibouti Telecom, ni timu ya soka kutokea nchini Djibouti ambayo inapatikana katika kitongoji ama jiji la Al Sabih huko nchini Djibouti, ambapo kwa sasa inacheza katika ligi kuu ya nchini Djibouti. Timu hii imeanzishwa mwaka 1991 na inatumia uwanja wa El Had Hassan Gouled Aptidon, uwanja ambao una uwezo wa kuingiza mashabiki takribani 20,000. Kama ambavyo nimekuambia, Djibouti wenyewe wanashiriki ligi kuu ya huko nchini Djibouti, na katika msimu wa 2021-22, kwa maana ya msimu wa mwaka juzi, ilimaliza katika nafasi ya 4 kati ya 10 katika ligi hiyo ya nchini Djibouti. Kuhusiana na kikosi chao kwa maana ya current squad, kuendana na Wikipedia, wao wameweka squad ambayo ilirekodiwa mwaka 2022 ambapo inaonyesha kwamba kuna wachezaji ambao kidogo kuna changamoto ya utaifa wao, lakini sehemu kubwa ya wachezaji wanatokea nchini Djibouti, lakini wengine wakiwa wanatokea kule nchini Burundi, lakini wana baadhi ya wachezaji kutokea Nigeria na sehemu mbalimbali, lakini ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa sana na wachezaji wengi kutokea nchini Djibouti. Kwenye ligi kuu ya Djibouti wao wamefanikiwa kukusanya mataji 7, wakishinda taji la ligi kuu mwaka msimu wa 2008-09, lakini pia 2012 13, 13 14, 14 15, 15 16, 16 17 na 17 18. Unaweza ukaona ni takribani misimu 1 2 3 4 5 6, misimu 6 mfululizo alifanikiwa kuibuka mabingwa kule nchini Djibouti. Lakini pia wana ligi ya Djibouti, kombe la ligi mara tatu. 2005 2006, lakini 2015 16, 17 18. Kwa ufupi, hiyo ndiyo ASAS ama wenyewe wanapenda kuiita AS Ali Sabih Djibouti Telecom, timu ambayo inakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika hatua ile ya awali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans watatoboa? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini kuhusiana na kile ambacho wanakwenda kukutana nacho Young Africans.